Kwa hiyo mimi niko zaidi kwenye utume kama ilivyokuwa mitume wa Yesu Kristo, kuzunguka hata navyozunguka kufanya show zangu, ardhi yote nayo ninayoikanyaga, nitazungumza vitu vya point, nikanyage Kenya, nitakemea maandamano, nitazungumza vitu vinavyoleta matatizo kwenye jamii.
Mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena tunakubless na exclusive interview na brother yetu Dudu Baya Konki Master, au sio bwana? Kama ambavyo namuona tupo naye live hapa kupitia Maks Media. Brother, mambo vipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amen.
Salamu alaikum.
Alaikum salaam.
Karibu sana Mambas 24.
Na salamu zako ziko
Ya, kwa sababu kila dakika, kila sekunde ni lazima nimtukuze Mwenyezi Mungu, na hizo ndio salamu zake. Salamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Sio mambo vipi, ni aje, shega, si inakuaje. Hizo ni za kidunia. Kwa hiyo mimi nampenda sana Mwenyezi Mungu, ndio maana simuhitaji Mungu, namuhitaga Mwenyezi Mungu. Sababu miungu wako wengi, mamungu wako wengi, hata bosi wako tu anaweza akawa Mungu wako, kwamba huwezi kuishi bila yeye.
kwa Mungu wako.
Akikufukuza kazi, basi unakaa kwenye unakalia kuti kavu. Kwa hiyo kuna watu hata kwenye makampuni hawezi kuhama sehemu kwa sababu huyo tajiri ndio kama Mungu wake, lakini yuko pale hata miaka 30 na maisha yake yaendi, kwa sababu anatumika kijinga, huenda anatumika kwa nguvu za giza ambazo anafanyiwa na bosi wake. Kwa hiyo ni Mungu wake. Unaweza ukawa na Mungu wako ambaye ni mganga kienyeji, unaishi kwa masharti, ukikosea masharti lazima ukimbilie yeye. Lakini Mwenyezi Mungu hana masharti yoyote kwa mwanadamu aliyemuumba, sababu ukimkosea yeye anachohitaji ni msamaha, kuomba msamaha, kusamehe, na wewe wasamehe waliokukosea. Samehe 7 mara 70. Hilo tu ndio sharti pekee la Mwenyezi Mungu. Na sharti kubwa zaidi la Mwenyezi Mungu ni kuzitii amri 10. Ukizitii amri 10 za Mungu, hata kama we huna dhehebu, huna dini, basi tiketi ya kwenda peponi unayo. Yes. Kwa hiyo hata ukiwa unafanya ibada nyumbani kwako tu, achana na kwenda kanisani, kwenda misikitini, au ukazitia amri 10 za Mungu, ukamtambua yeye, kwa sababu Mwenyezi Mungu anachotaka ni kutambua uwepo wake kwenye maisha yako. Ni wewe kutambua uumbaji wake kukumba wewe. Ni wewe kutambua pumzi ulionayo ni yeye. Ni wewe kutambua kuna siku utarejea kwake, sio kwa shetani, kwa sababu shetani hana makazi, ni mzurulaji, alishafukuzwa kule.
Okay.
Shanaelewa, shetani anakudanganya, anakurubuni, anakuharibia maisha. Mwisho wa siku ukifa, shetani ana mitikasi na wewe, sababu wewe tayari wewe ni maiti, lakini roho yako inarudi kwa yule anayemiliki ambaye ni Mwenyezi Mungu Baba. Kwa hiyo mimi siishi bila kumtaja yeye, sifanyi chochote bila kumuomba yeye, sitoki hapa na kurudi hapa nyumbani salama bila kulala au kukaa bila kumshukuru. Na riziki yoyote nikiipata, hata nikifanya interview nzuri kama hii, maana yake nimeongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana umeniuliza swali nikajibu vizuri. Sababu kuna binadamu unaweza unauliza swali alafu ukajibu ovyo likakuletea matatizo, au ukajibu pasivyo alafu isivyotakiwa, alafu mashabiki wasema huyu hajui hata kujibu, huyu hajui lolote, umeelewa vile? Kwa hiyo interview yako inakuwa haijaenda. Kwa nini interview zangu zinaenda sana? Kwa sababu siku zote naamini siongei mimi, anazungumza Roho Mtakatifu. Ndio maana binadamu tuna roho, na ndio maana tuna Roho Mtakatifu. Na ndio huyo huyo mitume walikabidhiwa kwake na Yesu Kristo kabla hajarudi kwa Mwenyezi Mungu. Karibu sana Mambas 24.
Okay. Sawa, nimeona umeongea mambo mengi sana. Dudu Baya, kuna kipindi uliwahi kwamba ipo siku utakuja labda kuwa na kanisa kutokana na yale ambayo unayazungumza, unamtaja sana Mwenyezi Mungu, tofauti na wasanii wengine ambavyo tunawaonaga. Kwa kitu hiki ambacho wewe unakifanya ni kwamba unajiandaa kuwa maybe ipo siku utakuwa utaitwa mchungaji na wewe utakuwa na kanisa lako au inakuwaje?
Mimi mpaka nilipo ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, ni kiongozi. Sauti yangu inasikika all over the world, dunia nzima, kupitia Maks Media Marekani, Asia, Ulaya, Afrika wananisikiliza. Nafikiri hata comment wangu unaziona zinatoka wapi na wapi. Kwa hiyo tayari mimi ni kiongozi, ni mwakilishi au nina sauti ya kuwawakilisha wengine.
Panapotakiwa kuwawakilisha au kuwasemea. Ninaweza nikazungumza jambo likaibadilisha jamii. Kwa hiyo tayari mimi ni kiongozi wa dini, si mpaka niwe na kanisa, si mpaka niwe mtume, si mpaka niwe mchungaji, si mpaka niwe askofu. Kwa hiyo nafasi yako tu inatosha kuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Na siamini kwenye kuwa na kanisa kwamba wewe ndio utakuwa mchungaji bora. Ushanielewa? Unaweza ukawa tu hata ukawa street pastor, yani pastor wa mtaani ambaye hana kanisa. Ukawa unawatembelea watu wenye uhitaji, yani kama Yesu alivyokuja kuwa na kanisa. Shane, alikuwa anatembea, ndio maana ana mitume walikuwa wanatembea sehemu tofauti tofauti kufanya utukufu wa Mwenyezi Mungu, kuponya wagonjwa, vipofu waliona, viziwi walisikia, mabubu waliongea, viwete walitembea, wagonjwa walipona na wafu walifufuka. Kwa hiyo hakukaa sehemu moja, hao watu wakamfuata Yesu, alitembea. Unaelewa vizuri? Ndio maana ya kuwa mtumishi. Na ndio maana ukija kwenye neno mchungaji na mtume ni vitu viwili tofauti. Unajua maana yake? Utofauti wako unaujua?
Mchungaji ni yule anayechunga.
Yes. Mtume ni mtu aliyetumwa. Kwa ni maana yake lazima azunguke, kama ni Tanzania nchi nzima, kuwafata watu walipo, kondoo waliopotea. Si kukaa Dar es Salaam wao wakufuate, wewe sio mtume. Mchungaji ni yule, ni sawasawa na mchunga mbuzi au ng'ombe. Akishawatoa kwenye zizi kaweka pale kwenye majani, si anakaa kwenye mti kwenye kimvuli, wanakula wenyewe. Ikifika muda kuna maji, wanasikia kiu, si wanaenda wanakunywa maji, baadaye anawarudisha wapi? Kwenye zizi. Huyo ni mchungaji. Kwa hiyo utofauti wa mchungaji na mtume uko hapo. Kwa hiyo mimi niko zaidi kwenye utume kama ilivyokuwa mitume wa Yesu Kristo, kuzunguka hata navyozunguka kufanya show zangu, ardhi yote nayo ninayoikanyaga, nitazungumza vitu vya point, nikanyage Kenya, nitakemea maandamano, nitazungumza vitu vinavyoleta matatizo kwenye jamii, kama ni uchumi, gharama za maisha zimepanda sana, kwa sababu hata mwenyewe nikiwa Kenya gharama hizo hizo, kwani nitanunua kwanza, mimi ni Mtanzania nitanunua mkate kwa shilingi 1 afu Mkenya kwa shilingi 2? Si bei ile ile. Kona mimi mgeni naathirika vile vile. Nikienda Uganda nafanya interview, nitazungumzia jambo ambalo linakwaza au linawaumiza Waganda. Kwa hiyo ndio maana ya utume, si kwenda tu kwa sababu ya kwenda kupiga show. Ushanielewa vizuri? Yeah.
Sawa, unapoona wasanii wa aina tofauti tofauti wanaacha kazi zao wanafungua makanisa. Tumeweza kuona kuna baadhi ya wasanii Tanzania wamefanya hivyo. Huo unawaambia kitu gani au unapenda kuwaambia kitu gani kwamba wameacha kazi ya sanaa wamehamia upande wa pili kwenye dini, kama ambavyo wewe umekuwa ni mtu ambaye ukituwasa sana tufanye hiki na hiki na hiki na hiki vile ambavyo vinampendeza Mwenyezi Mungu?
Nobody cares. Kama mtu katangaza mimi naanzisha kanisa, nimeitwa au nilitokewa na Yesu usiku, nilitokewa na malaika wakaniambia ni hivi, ni yeye ndio kasema. Kama ni uongo atajijua mwenyewe na Mwenyezi Mungu wake. Kama ni ukweli kaitwa amtumikie Mwenyezi Mungu, kila la heri. Lakini siwezi kusema watu wanaanzisha makanisa. Mimi nafikiri duniani hakuna serikali nyingi hazisajili dini inayoenda kinyume na Mwenyezi Mungu, dini inayochochea chuki, wivu na roho mbaya. Dini zote zinahubiri upendo, amani na furaha. Kwa hiyo kama dini mtu kafungua kanisa na anahubiri upendo, amani na furaha, sio tatizo, na wala hawezi kufungiwa na serikali, sababu hahubiri dini yake, haihubiri ushetani. Kwa hiyo mimi kwa wale wanaofungua makanisa, kila la heri, ila tu nitumie onyo au ushauri wangu kwa msajili wa dini, kuwe na utaratibu wa kuwapekenyua sana watu wanaoanzisha makanisa, sababu yeye ndo kagewa mamlaka hiyo na serikali.
Tuwe na tabia ya kuwakagua watu kama isije ikawa wanakuja watu kama ilivyokuwa kiboko ya wachawi na makanisa mengine, isije ikawa kama ule mchungaji wa Kenya aliyewaambia watu kesho tunaenda kufunga mlimani bila kula, alafu yeye nyuma ya pazia anakula, mpaka sasa hivi yuko gerezani. Watu wengi walikufa kwa njaa. Kwa hiyo hatuhitaji vitu kama hivyo. Tanzania havijawahi kutokea, Kenya vimetokea miaka ya yes nani doctor yes.
Pastor Mackenzie. Mackenzie.
Yeye mwenyewe sasa hivi yuko polisi, wanampa kikombe kidogo cha maji na mkate silesi mbili, analalamika anasikia njaa. Sasa kwa nini waumini uambie wafunge bila kula? Mbona na wewe funga sasa, lock up. Si uko mahabusu, funga sasa. Funga mpaka kufa, kwa sababu liwaambie napewa kidogo, mbona lalamika?
Nasema na nyima chakula napewa kidogo.
Kwa nini uambie waumini tunafunga mpaka kufa tunaenda mbinguni? Mbona unaogopa kwenda huko mbinguni? Hiyo imetokea Kenya. Hapa tuliona kiboko ya wachawi, utapeli mtupu. Kumuona tu 500,000, kiongozi wa dini kukuona 500,000 ya wapi na wapi, ushe una dini gani ya hivyo? Alafu bado msajili wa dini upo tu. Unasikia kwenye vyombo vya habari upo tu. Unakuja unashtuka baadaye Watanzania wameshaathirika. Watu walikuwa wanauza viwanja, yani watu wamefilisika kumpelekea 500,000 yeye kiboko ya chai, na ameenda Kongo amejenga kanisa, alafu anasema nimekula sana 500,000 tano zenu. Hamkuona hiyo clip?
Yeah, alisema.
Sasa we kiongozi gani?
Kumbuka sana 500,000 tano
Nazikumbuka sana, uone sasa hivi liko Kenya.
Okay.
Kwa hiyo kwa nini wewe ni mtumishi wa serikali umegewa zamani, unafikia unatoa vibali tu kijinga jinga tu?
Okay.
Ushanielewa? Alafu unatoa kibali unakaa ofisini wala ufuatilii hilo kanisa. Na ndio maana unaweza ukakuta sasa hivi mtu anaanzisha kanisa alafu likawa akaanzisha hata shule za watoto pale, kumbe kagewa pesa nje kuzalisha mashoga.